Wanaobeba sana tayari.
Nimebeba zana nakwambia, jana kati niko mazoezini kidogo nilikuwa nashindwa kujiachia. Sasa nimechukua ya kwa wao leo. Watakoma.
Hiyo yenyewe ya Morocco yenyewe.
Hii yenyewe ya Morocco hii. Naenda kuweka kwenye kispika changu.
Bwana,
Mbona watakoma?
Mapema.
Vifaa vyao na unaenda kuwaumizia wenyewe.
Naenda kuwaumizia wenyewe. Halafu maana kule kipindi kile tunaenda Nkana, wao walikuwa wanafanya hivi. Umeona? Sisi tukaambia mkija kwetu sisi tunachinja. Walitufuata mpaka hotelini. Hii maana yake ni naambia mkija kule ndo mtaijua.
Ndio mtajua. Bwana, hatari sana. Bwana King Faida, jana mazoezini hivi ilikuwaje kwanza mpaka mkaenda kwenye mazoezi? Maana Waarabu wakaanza kujiuliza, hawa mbona shughuli ya mechi inaanzia mazoezini?
Hii ni finali. Kwa hiyo finali lazima ujipange kila kitu, utie hamasa pande zote, na ndio maana tulienda kivile.
Okay.
Kwa hiyo walivyoenda vile wakapagaa kwanza, wakatuzuia mlangoni, vipi? Mama, vipi? Mazoea tunakujaga 10. Finally tumekuja zaidi ya 200 na kazi wanayo.
Finally. Bwana, wewe ni mara yako ya ngapi kuja nchi za, umezunguka na Simba nchi nyingi sana Afrika.
Sasa
Kuja huko Afrika Kaskazini mara yako ya ngapi?
hii ni mara yangu ya kwanza.
Hii mara yako ya kwanza. Haya, umetuandalia nini sasa leo? Maana yake ndo mara yako.
Nimeandaa mambo mapya, ila tutapofika pale, yani mimi kwanza nina kaida kuendana na mchezo unavyoenda, na mimi nazidi.
Sawa, Faida ngoja, kuna watu wanasema wewe Faida wewe waga uangalii mchezo, hata wachezaji wa Simba wengine wajui.
Nazidi.
Yaani ukiwa pale wewe akili yako ishavurugika, ni Kigoma tu kile, yani ni kueuka tu pale. Ni kweli hujui wachezaji wa Simba?
Nawajua, na ndio maana ukaambiwa kuna yule nani anasema mziki hisia. Na mimi siwezi nikaimba kwa Twitter, siangalii kabisa. Kwa sababu gani? Unakuta nyimbo nyingine naimbia nani kawaua huyo Mpanzu. Umeona? Sasa nilionaje? Mimi lazima naangalia na huko ndo naenda na ile nani zangu za nyimbo.
Bwana, tupe ya Mpanzu kidogo. Tupe ya Mpanzu kidogo.
We nani kawaua baba Mpanzu huyo, nani atawaua leo Mpanzu, atawala za mapema Mpanzu huyo, nadhani anaogopwa, Waarabu wamepagawa. Hatari.
Sasa mfano ndo mmefungwa, inatokeaga moment mmefungwa. Mfano mlienda kana kule kitu mkawekwa. Mnakuwa kwenye hali gani ninyi ambaye mkiwa jukwani?
Yani kwamba ndio maana kuna nyimbo za huzuni na za furaha. Mimi huwa pale kwamba naimba nyimbo ya dua. Oh, Simba tuipende Simba, ado ado tunakuomba Mungu atatuja, ado ado tumuombe Mungu atatu.
Lakini sasa hiyo sasa mmewekwa, mmefungwa goli, ile furaha mliokuwa nayo mwanzo huwa inashuka. Ndio mnaendelea kuimba pale.
Yani kwamba hapo ndo lazima kuna manunguniko fulani. Ndio maana yani kwa lazima uimbe hiyo.
Alafu baada ya hapo mnaanza
Simba tuipende Simba. Hapo hapo umefungwa.
sasa mmefungwa sasa hiyo.
Maana ado ado tumuombe Mungu atatujalia. Ado ado tumuombe Mungu atatu.
Likirudi sasa.
Hatari tena.
Likirudi goli hapo sasa.
Likirudi hapo mpo ugenini tunapigaje ile?
Ndio limerudi liko ugenini sasa.
Kwanza lazima uimbe ile nyimbo ya asili ambayo mimi nilitoa, kwa sababu mimi nimeingia katika ku support Simba nikiwa niko mdogo, enzi ya Mchachu tukiwa na Mzee Saidi. Nadhani hata mtoto wake unaona Imadi tulivyokutaka, Faida vipi? Nakamwambia ndugu yangu, sasa tunakumbuka zile enzi zetu za zamani, tumekutana, tuchukue kwanza nani tujinani, afu mtumie mzee, mwambie niko na Faida. Nakumbuka enzi zetu huko. Ndio maana kuna imbo niloimba kule, kwa sababu tulikuwa tunaimba zamani, tuko kwenye ndege nikaimba, tunapotaka sisi ni hapo tu, tunapotaka sisi ni hapo tu, tunapotaka sisi ni hapo tu, Simba kushinda.
Hiyo hapo tu kwanza inawachanganya watu hiyo.
Bwana, hiyo nzuri.
Kwanza unasema unataka nini hapo tu hapo.
Yani tu. Alafu sasa ndo nakuja ile kidedea. Oh, kidedea, wana Simba kidedea, tulicheze kidedea. Oh, nyimbo ya taifa
Bwana, mimi King Faida naomba ni hapa tuko ugenini Morocco. Hata kama tuko kwao hatutawacha salama. Mimi naiomba ile
Hatutawacha salama. We hata kama wapo kwao, hata kama we nakwambia leo hatutawacha salama, nasema leo hatutawacha.
Hata kama wapo kwao. Acha salama. Hapo inachinjwa hapo. Hapo huko inachinjwa hapo.
Inachinjwa hiyo.
Bwana hatari sana.
Na unawaambia nini sasa kwanza mtuambie tangu umefika hapa Morocco na bendi lenu lile mmeingia nalo ndani.
Baadaye.
Kuna fitna, kuna furugu, kuna heka heka zozote au amani imetawala?
Kwa sababu hapa sehemu tulokaa ni sehemu tulivu, ila tutavyoenda, kwa sababu jana tuliona action moja kwamba tunataka kuingia wakataka kutuzuia. Sasa na leo tunajiandaa tena.
Lakini si mliingia na mzigo wenu?
Tumeingia, lakini kwanza swalitia ambushi.
Baada ya Walitia ambushi, tukarudi tukajipanga wenyewe baadaye.
Walipiga kwanza ambush. Akaja mzee Jalali. Jalali akafika. Lakini mkaingia.
Tukaingia.
Wakati mmeanza kupiga wakaanza kuwashuta makamera yao.
Wanachukua wamekuja na kidude chao, walizani tunakuja kumi kumi vile. Tuko 250 na kazako. Wajipange.
Wanakufa leo eh?
Wanakufa.
Faida Kigoma kitasikika pale, ukiangalia wao watakuwa wengi zaidi tofauti na nyinyi.
Kitasikika. Kila mtu sana anaimba anavyo support timu yake. Kwa nini kisisikike? Wewe usimuona jana kugusa kidogo akapeleka kamera zao.
Lakini timu yenu mbona haina mabinti?
Mabinti wapo jamani. Mabinti wapo.
Sijawaona bwana mimi.
Sasa tofauti tunakuja, tunajua wenzetu wengine walikuwa wamelala huko wako mjini, sisi tuko huko pamoja na timu. Na ndio maana tulivyoenda katika mazoezi ya timu wale wa mjini walikuwa hawajakuja. Ila leo wote tuko pamoja, wataona.
Kina watu. Na mimi nitakuwa huko.
Kinawaka. Haya sawa sasa.